Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasikia amena. Bwana Yesu asifiwe upande wako. Bwana Yesu asifiwe upande wako. Haleluya. Tufungue Biblia zetu. Leo nitafundisha. Leo nitafundisha na haina budi uandike. Unifate tu. Kwani nitakupatia syllabus. Nitatuma labda PDF kwenye group WhatsApp ya kanisa na itakusaidia. Tunapofundisha tunahitaji elimu ikae, lakini kuandika pia ni vizuri kwa sababu si unaandika explication. Syllabus itakuwa ni resume. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nitafundisha. Kwa hiyo walio na Biblia tufungue Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Waebrania 10:38, neno la Mungu linasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Amina. Tuombe. Baba, onekana kwa ajili ya neno, saidia atakayelipokea neno. Nitie nguvu mnenaji, nitumie kama spika tu. Shetani ashindwe na kukoma katika jina la Yesu, na utukufu kurudie kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumesoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, ambapo andiko linasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwa wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Amen, amen. Kwa hiyo topic yetu ni imani. Sema imani. Imani. Ninajua ainisho la imani kila mtu si analifahamu, lakini hivi nikiuliza imani ni nini, nani atanipatia jibu? Tunasikia hapa.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Barikiwe sana. Kuna jibu lingine? Kuna jibu lingine? Hilo linatosha. Hivyo ndivyo tunavyoamini. Na ndio maana mafundisho ni mazuri tofauti na mahubiri. Haleluya. Ninasema topic yetu ni imani. Mimi natoa ainisho ya imani, mnisikilize. Imani ni nini? Jibu, imani ni kuwa na uhakika na vitu vilivyopo tayari, bayana ya mambo yanayoonekana waziwazi. Sisi tunaenda tofauti. Tuko tofauti. Wewe unasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yanayoonekana, yasiyoonekana.
Tarajiwayo ni bayana ya mambo yanayoonekana.
Okay. Sasa mimi naenda hivi. Imani ni kuwa na uhakika na vitu vilivyo tayari, bayana ya mambo yanayoonekana waziwazi. Sio tuko tofauti.
Mimi naona tu ni Kiswahili.
Sio Kiswahili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini kuna utofauti hapa? Alivyosema mwalimu hapa ni vizuri tunaposoma Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Sawa, andiko lasema basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ndio Biblia inasema. Inasema Waebrania 11 mstari wa kwanza unasema hivyo. Sasa mimi ninakufundisha ya kwamba imani sio kuwa na uhakika wa vitu usivyoviona. Imani ni kuwa na uhakika na kitu ulichonacho. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanashangaa. Najua wengi wanashangaa sana na ainisho hili. Nataka nikupe andiko ili twende sote kwa pamoja. Haleluya. Swali. Imani kwanza chimbuko lake ni nini? Chimbuko la imani. Kwa sababu tunapoongea kitu tujue chimbuko ya kile kitu ni nini. Chimbuko la imani linakuja katika kusikia.
Haleluya. Huwezi kuamini kitu kama hujakisikia. Kwa hiyo kinacholeta imani ni kusikia. Tunapata hilo kwenye Warumi sura ile ya 10 mstari wa 17. Warumi 10:17. Inasema chimbuko ya imani inakuja kwa kusikia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama tulivyosema, na ainisho ambayo mwalimu hapa ametoa ndiyo ainisho ambayo tumefundishwa siku zote na tumeaminishwa kuanzia utoto. Lakini mimi nakufundisha tofauti. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninasema utofauti huu si kwamba kosa ni walimu, kosa ni hili andiko ambalo limeandikwa hapa na watu wameshindwa kuelewa hili andiko lilitaka kumaanisha nini. Ndio maana walio wengi walimu wanachukua hii Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, wanasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kila mmoja ukimuuliza imani ni nini atakupatia hii andiko. Haleluya. Lakini nataka nikwambie imani ni kuwa na uhakika wa kitu kile ambako unakidhibiti, sio kitu ambacho hauna. Tusome Waebrania, nataka niwapatie sasa majibu. Waebrania sura ya 11 mstari wa 13. Narudia. Waebrania 11:13, neno la Mungu linasema, hawa wote wakafa katika imani. Nasimama. Hawa wote wakafa katika imani. Ina maana wale wote walioonekana kwamba ni wababa wa imani walikufa wote katika imani. Andiko linaendelea, wakiwa hawajapokea zile ahadi. Ina maana walikuwa na imani lakini hawakupokea chochote, na wakafa wakiwa na ile nitapata kesho, nitapata kesho, na akafa. Alipokea hivyo? Ina maana aliishi kwa kitu, aliishi kwa imani kwa kitu ambacho hana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Andiko linaendelea, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia. Ina maana waliahidiwa vitu kwa imani, wakawa wanavishangilia kwa mbali na wakafa bila kupokea chochote. Haleluya. Haleluya. Na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Baada ya kuishi katika imani ya kuamini kitu ambacho hawana, waliishi bila kupata chochote, bali walishangilia zile baraka kwa mbali na hawakuzipokea. Na baada ya kufa wakakiri kwamba kumbe duniani tulikuwa wageni na wapitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui umekubaliana na mimi. Kwa hiyo imani ile andiko inathibitisha kwamba imani ni kuwa na uhakika na kitu kile ambacho unacho. Niulize swali. Tuna safari, tunaelekea mahali. Mimi niko na nauli, niko na vitambulisho, na tunatakiwa tusafiri sisi sote, mimi na wewe. Wewe hauna nauli, hauna vitambulisho, lakini kwa imani unasema utaenda. Sasa aliye na vitambulisho na asiye na vitambulisho, nani ana imani la safari? Kwa hiyo imani ni uhakika wa kitu ambacho unatarajia au ni kuwa na uhakika na kitu ambacho unacho? Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Je, swali lingine, je, sisi tunaoamini Mungu na hatumjui wala hatukumuona tumekosea? Si ndio swali? Kwa sababu mwalimu anafundisha kwamba imani ni kuwa na uhakika wa kitu ulicho nacho. Sasa sisi Mungu hatumuoni, lakini tunamwamini, tunamwabudu. Je, tumekosea? Haleluya. Haleluya. Nakupa majibu ndani ya Biblia. Luka sura ya 17 mstari wa 20 kwa 21. Luka 17 20 kwa 21 inasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, Ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama hupo huko au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamwamini Mungu kwa sababu yuko ndani, tuna uhakika na Mungu kwa sababu yuko ndani yetu. Kwa hiyo ikiwa wewe hausikii sauti ya Mungu, ujiulize maswali mwenyewe. Yesu alisema ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza wala kuutarajia, tayari umeshakuwa ndani yetu. Kwa hiyo ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wanakuja kufanya makao ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hatutarajii kuona ufalme wa Mungu kwamba utakuja siku fulani, tayari umo ndani yetu. Na ndio maana walioitwa na Mungu wanaongozwa na sauti ya Mungu. Haleluya. Kuna wimbo hapa waimbaji wanaimba, naongozwa na Roho kama neno lake, eh? Na kwa neno lake eh. Kwa hiyo Roho atakuongozaje ikiwa hayumo ndani yako? Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Lakini imani ni kuwa na uhakika wa kitu ulicho nacho. Tumesikia walivyoishi katika imani, walikufa katika matumaini na hawakupokea ahadi. Haleluya. Ninatoa mbuzi. Niko na mbuzi yangu, ninatoa mbuzi kubwa iko hivi. Kutoa mkono hivi, kuna baki nini hapo? Kuna baki sifuri. Haleluya. Ndio maana tunapiga mahesabu ya marambe, tukipiga hesabu ya pesa hivi, mtu anasema ninatoa 3,000, tunaandika kwenye karatasi tayari kwa imani. Kuko madeni hapa ya miaka na zile pesa hazitusaidii. Zilisemwa lakini hazikutimizwa, lakini zile ambazo zilisemwa na zikatimizwa zinafanya kazi na zinatuwezesha kufanya kila kitu, kwa sababu tuna imani na kile kitu tunacho tayari. Haleluya. Haleluya. Nataka niongee kitu kimoja ambacho tunatakiwa tukiangalie sana sisi Wakristo. Ni jambo hilo linategemeana na maisha yako ya kiroho, ndiyo itakupatia kiwango cha imani. Unaishije na Mungu wako na unasikiaje sauti ya Mungu? Watu wanaotembea na Mungu mkono kwa mkono, bega kwa bega, hatua kwa hatua, wanasikiliza sauti ya Mungu kila leo. Unawezaje kuamini kwamba una Mungu ndani yako ikiwa hausikii sauti ya Mungu katika akili zako, katika dhamiri zako, katika hatua zako zote? Mungu yuko ndani yetu, ndio maana anatulinda. Niko na mfano hai wa kusema ya kwamba ninaamini Mungu na Mungu yuko ndani yangu mimi binafsi. Haleluya. Ilikuwa Lugufu. Mdogo wangu alikuwa na mke wake akaumwa. Alipoumwa akaenda kulala. Sasa wakati alienda kulala, aliona kama vile mapepo watu wanakuja wanamkaba kwenye koo, wanataka kumuua. Ni mchana kweupe, alilalamika, hakuna mtu aliyesikia. Mke wangu pamoja na mke wake na mama yangu na dada zangu walikuwa kwenye veranda pale. Mtu analalamika na majirani wako pale wanazunguka, hakuna anayesikia. Mimi nikatoka nyumbani kwangu nikachukua baiskeli yangu nikaenda Lugufu ya pili. Ilikuwa 2005.
Niko njiani kwenda Lugufu ya pili, beskeli yangu ikagoma kwenda. Sijawahi kuona ile. Beskeli ikakataa kwenda, nikashuka. Nikigeuza beskeli upande wa kurudia Lugufu ya kwanza, beskeli inatembea. Nikigeuza beskeli kuelekea upande wa pili, Lugufu ya pili, beskeli inakataa kwenda, viboko vinakaba kabisa. Nikaamua kurudi. Haleluya. Nilipofika tu mimi ndo nilisikia mdogo wangu analalamika. Na wale ambao walikuwa pale walikuwa hawasikii. Unajua kilichofanya yeye aokolewe ni nini? Ni Mungu. Haleluya. Wale watu ambao walikuwa pale walikuwa wahoni na walikuwa hawajui kinachoendelea. Walishtuka tu, mimi natupa baiskeli na ingia. Ameingia ndani ya nyumba ya mdogo wake. Tena na kitandani, nikaenda kumchukua. Mtu yuko hoi, povu kote, karibu kufa, tukampeleka hospitali. Yaani ilikuwa ni hatari. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya. Majuzi ambayo imepita, mimi nina shuhuda hai. Niko kazini, Jumamosi tunakuwa na desturi ya kufanya ibada la maombi. Lakini mimi mara nyingi na kama sitoingia na nachukuaga watu na waleta. Nakubali kufika chelewa kazini, lakini nahakikisha kwamba ninaacha watu hapa ili ibada liendelee. Nikafanya kama ninavyofanya siku zote. Nimeandaa chakula kila kitu ya kwamba ninaenda kazini. Nikachukua watu nikawaleta. Na nikaingia ndani ya gari naelekea kazini. Haleluya. Lakini nilipotoka tu nikasikia dhamiri inakataa ya kwamba usiende kazini leo. Haleluya. Nikapigia ona simu ya kwamba ninajisikia vibaya leo sitokuja kazini. Akasema basi haina shida, hata mimi nije nifanye kazi kwa nafasi yako. Akaenda kazini. Jumamosi ile iliyopita. Mimi nikaingia kwenye ibada la maombi, nikafanya huduma, nikamaliza, na baadaye nikatembelea baadhi ya wagonjwa. Nilifika kwa Mama Nyonge nikamfanyizia maombi na wagonjwa wengine. Baadaye nikakaa nyumbani sina taarifa yoyote. Lakini kule kazini kukatokea tukio. Tukio iliyotokea, kulikuja watu wa Black America watano. Hawa Black America watano walikuja na jina langu, Dunia Selemani. Mimi kazini siitwi hivyo. Niko na jina la kazi ambalo nikisaini document zote za kazi, lile jina ndo linatokea kwenye document zote. Kwa hiyo wateja wote hawajui jina langu la asili, na wafanyakazi wenzangu wote hawajui jina langu la Dunia Selemani. Tuko pamoja? Lakini wale watu walipoingia ofisini wakamuuliza yule owner ya kwamba tunahitaji ili jina. Akasema yeye mwenyewe kwanza akashtuka kabla hajamjibu. Tuko pamoja? Huyu mtu jina lake, ili jina lake halijulikani na mtu yeyote hapa. Anayelijua ni mimi tu. Hata na yeye jina ambalo linajulikana sio la kwake. Tuko pamoja? Sasa hao watu sio wa Afrika. Hao watu ni wa Marekani. Wamejuaje majina ya huyu mtu ya asili? Akasema mimi sina kiongozi hapa anayejulikana kwa hilo jina. Mtafute labda mahali pengine umekosea. Aliposema vile wakamweka chini ya ulinzi. Wakanyang'anya simu, wakanyang'anya wallet, wakachukua kompyuta, wakaanza kuvunja iPad, kamera wakavunja, wakasema tunakuua. Tuambie huyo mtu yuko wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Mungu akampa hekima baada ya kunyang'anywa simu na kuvunja laptop na kuvunja iPad, kuna baki zile kompyuta zingine mbili ambazo zinazunguka ile desk yangu. Tunakuwa na Zoom call kila siku asubuhi saa 3:30, tunakuwa na meeting ya kila kiongozi anatoa ripoti ya location yake ambaye anaongoza. Sasa kwenye ile Zoom link akaandikia mke wake, niko hatarini. Mke wake akapigia polisi. Sasa polisi naye inakuja kuokoa mtu, wanakujaga na kelele. Sasa wao kusikia vile wakakimbia. Bwana Yesu atusaidie sana. So walipokimbia wakasahau ID. Ile ID kuja kuiangalia inaonyesha ni ya mtu wa Las Vegas. Majambazi kabisa. Kwa hiyo kinachoshangaza Ni kusema hivi, wale watu walikuja kwa jina langu na jina langu ndio walikuwa wanalitafuta. Sasa kwa mazumuni ipi? Sasa uone jinsi Mungu alivyo mwema. Hao watu kabla kuja kufanya hilo tukio kazini, siku ya tano, yaani Ijumaa, walifikaka kazini. Mimi niliongea nao. Waliniona na nikawaona, tukaongea. Sasa kumbe wakati walipokuja walikuwa na plani ile ya kuja kuangalia mazingira ya ninachofanya kazi na wanawezaje kuniingilia. Kwa sababu nilishangaa kuona watu watano wanaingia na wote wanasema tunataka kwenda chooni, na wote wakaenda chooni. Na maana walikuwa wanakuja kwa mfumo wa kufanya doria. Walitoka nje, wakazunguka ofisi, wakaangalia magari, lakini mimi sikuwa na wasiwasi yoyote. Lakini baada ya tukio kusikia kwamba walikuja na jina langu, ndo nikapata majibu kumbe oh, hawa jamaa walikuwa wananilenga. Sasa kama mtu ambaye alikuwa anatafutwa hakuonekana na yule ambaye ameonekana hakuwa anatafutwa ameponea chupuchupu. Sasa mimi ambaye nilikuwa ninatafutwa ingekuwaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Swali ni kwamba kilichowazuia ile siku ya tano waliponiona wasifanye tukio ni nini? Ni Mungu. Na aliyenizuia nisiende kazini nisikumbane na tukio ni nani? Ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuwe na imani na Mungu kwa sababu anasema na sisi, yuko ndani yetu. Anaona kilicho mbali na kutuepushie katika hatari hizo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Haleluya. Jambo lingine ambalo ninaona sana ambalo linaendelea katika swala la imani ni pale tunaposema ya kwamba tuna uhakika wa kitu ambacho kinakuja na kile kitu hatutakuwa nacho, hiyo inakuwa ni shida kubwa sana katika imani. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika na kitu ulicho nacho. Uwe na imani la kwenda mbinguni ikiwa umeshatubu makosa na dhambi zako. Huwezi kusema kwamba utaenda mbinguni ukiwa bado unatenda dhambi. Wewe hauna imani. Na hilo linaambiwa mara nyingi wale watu ambao wanapitia majaribu. Ukipitia jaribu utapitia mambo mengi sana. Utadharauliwa, utachekwa, utatukanwa, utasemwa vibaya ya kwamba fulani hana imani. Sasa kama tulivyosema, imani ni kuwa na uhakika wa kitu ambacho unacho. Uweze kumwambia mtu awe na imani kwenye jaribu wakati wewe mwenyewe haujajaribiwa. Haleluya. Haleluya. Uweze kumwambia mtu kwamba uwe na imani kwenye jaribu wakati wewe mwenyewe haujajaribiwa. Waswahili wanasema usimcheke mamba wakati haujavuka mto. Usishambulie mtu anayepitia kwenye jaribu, mashujaa wa kutetana, wakati haujapitia kwenye jaribu. Ukitaka kusikia mwili unaumaje, muulize alishawahi kuumwa, akwambie jinsi maumivu ya mwili inakuwaka. Ndiyo imani, kwa sababu utamwambia kwamba na mimi niliumwaga mguu, lakini Mungu akaniponya. Haleluya. Lakini wewe hujaumwaga mguu, unasema kwamba wewe una imani. Umeamini kwa nini? Haleluya. Ukitaka kujua kwamba msiba unaumiza, ufishe. Ndipo utafariji mfiwa mwenzako, kumwambia kwamba hata na mimi haya maumivu niliyapitia. Haleluya. Hakuna shujaa wa imani kwenye shida, kwenye jaribu. Yesu ndiye Mungu. Alisema hivi wakati alipofunuliwa jaribu la msalaba, alisema kikombe hiki kinipite, kwa sababu anajua jinsi gani maumivu ya jaribu yanavyoumiza. Haleluya. Kikombe Kwa hiyo unapomuona mwenzako yuko kwenye jaribu, unachotakiwa kukifanya wewe usiseme, bali ni kuomba ya kwamba Baba, kikombe ambacho mwenzangu anakinywea kinipite. Haleluya! Ina maana lile jaribu lisinipate. Sasa jaribu lina tabia, lina asili yake. Ukiona mtu yuko kwenye jaribu na wewe unashangilia, unacheka, haitapita miaka miwili mitatu haujapata jaribu. Haleluya! Sasa jaribu uweze kujitapa ya kwamba wewe ni shujaa wa imani. Biblia inatuambia kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye. Kwa hiyo Mungu, kama Mungu hayuko ndani yako, uweze kushinda jaribu. Haleluya. Wako wengi walioingia katika jaribu za magonjwa, kuja kupona wakabaki walemavu wa miguu, wa mikono. Kwa hiyo mtu kama huyo akisikia tena jaribu lazima aogope, kwa sababu anajua maumivu ya jaribu ni ya kiasi gani. Kuna watu waliingia katika jaribu wakiwa wazima, kutoka ni maiti. Haleluya. Kuna watu waliingia katika jaribu, tunawashuhudia wahubiri wazuri, waombaji wazuri, kuja kutokezea upande wa pili, mpagani wa kutupwa. Jaribu hilo. Ndio maana shetani hatumii mbinu yoyote kuangusha Wakristo, anatumia jaribu. Haleluya. Haleluya. Yesu alishinda jaribu kwa sababu alikuwa na neno la Mungu ndani yake. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa. Kwa hiyo alikuwa na Mungu ndani yake. Kwa hiyo pasipokuwa na Mungu uweze kushinda jaribu. Tuko pamoja kanisa? Yesu aliomba ya kwamba kikombe kikinipite, wala isiwe mapenzi yangu bali yako uyatimize. Tunapata hilo kwenye Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 29. Mathayo 26 kwa 29. Kwa hiyo hiyo ni tabia mojawapo ya jaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kufa, wote waliacha ile kazi. Na Yesu aliwaambia ya kwamba mutakunguwazwa, mutapepetwa kama ngano. Ina maana mutajaribiwa hadi mutaacha huduma. Na walijaribiwa kweli kweli na wakaacha. Kama Yesu asingefufuka, kama injili ya Kristo haihubiriwi. Haleluya. Haleluya. Mnaona jinsi jaribu ilivyo. Walikuwa wanatembea na Yesu, wanaona alivyokuwa anafufua wafu, anaponya viwete, visiwi wanasikia, vipofu wanaona, wakoma wanatakaswa. Lakini alipokufa tu wakasema huyu jamaa kuisha. Na ndio maana Yesu wakati alifufuka hakupaa mbinguni mara moja. Haleluya. Alikusudia kujifunua kwao ili kuwatia imani ya kwamba nilivyokuwa ninawaombea na kuwaambia ni kweli kwamba nitakufa na nitafufuka, na mimi ndo huyo hapa, mnione nilivyo. Alikuwa akiwatokea, wanafanya kifungo, wanafanya nini, wanajikuta tu wako na Yesu. Alitaka kuwatia imani ya kwamba wasiamini kitu hewa, wawe na uhakika ya kwamba amefufuka. Na baada ya kufufuka kwake alikula chakula na watu wale wanafunzi wake. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna wakati alipokuwa anatokea, kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawakuwa pale tayari kama Tomaso. Wakamwambia Tomaso, Bwana amekuja na tumemuona. Tomaso akasema wapi? Haiwezekani. Kwa sababu katika historia la ulimwengu Hakuna mtu ambaye aliwahi kufa akafufuka na akaja kula na walio hai. Ilikuwa haijatokea. Haleluya. Kwa hiyo Tomaso hakuamini, na Yesu kwa sababu ni Mungu akajua kwamba kuna mtume ambaye hajaamini kama amefufuka. Haleluya. Akajifunua kwa Tomaso. Tomaso akasema hata kama umejifunua sijaamini. Leta mikono. Yesu akaleta mikono akamgusa. Pandisha nguo tuone hapo walipokuchoma mkuki. Haleluya. Ina maana imani lake itakiwa kuwa na uhakika wa kitu ambacho amekishuhudia kwa macho yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Lakini Yesu akamwambia, bora wale wanaoamini pasipo kuona. Tuko pamoja? Sasa kama bora wao wanaoamini pasipo kuona, kwa nini yeye pia ajionyeshe kwao? Sangejiendea tu na huku wabaki na imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tomaso alitaka kudhibitisha imani lake katika Kristo ya kwamba Kristo yuko hai na amefufuka kweli kweli kwa kumshuhudia kwa macho yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 17. Wakorinto wa kwanza 15 kwa 17 inasema, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, ngalimo katika dhambi zenu. Kama katika maisha haya tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Haleluya. Paulo anasema kwamba kama Kristo asingalifufuka, imani letu lingekuwa bure. Na sisi kama tungekuwa tunaamini Kristo tungekuwa maskini kuliko watu. Kwa hiyo imani la Yesu Kristo, imani la Wakristo limethibitika baada ya Kristo kufa, kufufuka na akaonekana wazi. Haleluya. Sema amen. Kinachofanya watu waniamini mimi ambaye ninaongea hapa sio kile ninachokiongea, ni kile ninachokitenda. Tuko pamoja? Kwa sababu kuna watu fulani alisema atakuja Huyu anasemaga hivyo huyu, kwa sababu anaongea lakini hatendi. Lakini yule anayeongea na kutenda anaaminika kwa sababu vitendo vyake vinathibitisha imani lake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Sababu ya mtu kuaminika ni matukio mazuri au mabaya. Ili uaminike, unaaminika kwa matukio. Aidha hauaminiki kwa matukio mazuri, aidha mabaya. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa na shida, ukaja kuniangalia. Nina imani ya kwamba fulani ananipenda kwa sababu amedhihirisha imani lake katika matendo. Nilikuwa na shida fulani hakuonekana, sina imani na wewe kama unanipenda, kwa sababu haujadhihirisha imani lako katika matendo. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Okay. Imani pia linathibitika katika njia nyingine hii. Mfano, kuna kikao ambacho kinapangiliwa na watu wengine. Mfano fulani leo tutamuingiza katika hatari. Wewe unasikia zile mbinu zote ambazo wanazipanga. Yawezekana katika kikao ulishiriki, lakini ukatoka katika hicho kikao ukaja kumwambia, aizo ukaja kuniambia, jipange sawa sawa. Kuna mbinu moja, mbili, tatu imepangwa kwa ajili yako. Kwa hiyo usipojihadhari utaumia.
Tayari katika matendo haya nina imani na huyu mtu, kwa sababu amesikia mbinu mbaya ambayo inasemwa kwa ajili yangu na amekuja kuniokoa. Nitakuwa na imani na huyu mtu ya kwamba katika huu mji ambaye anaweza kunisemea jambo jema ni fulani. Haleluya. Lakini wewe ukashiriki kikao na mbinu hiyo, unasikia watu wanasema na unakaa kimya. Na baada ya tukio kugundulika, unasema fulani naye alikuwa kwenye hilo tukio. Sitakuwa na imani na wewe. Tuko pamoja? Kwa hiyo kinachothibitisha imani ni matendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo unapofanya tukio mbaya na ukiambiwa ya kwamba kuanzia leo sikuamini, tatizo sio kwamba hauaminiki. Tatizo ni ulifanya nini hadi uambiwe sikuamini. Haleluya. Haleluya. Mfano haraka haraka tu. Tunaishi apartment moja, mfano. Watoto wetu wanaenda kwenye basi moja. Mimi nimechelewa kwenda kuchukua mtoto wangu, wewe ukaenda ukachukua wa kwako, wa kwangu akarudia na basi. Na mimi nikasikia kwamba wewe ulienda kuchukua wa kwako, lakini ukaniachia wa kwangu. Unalipokeaje hilo? Nitakuwa na imani na wewe, nitakuwa sina imani na wewe. Kwanza kuanzia hiyo siku kama nilikuwa ninaacha watoto kwako nikienda sehemu, inaisha. Bwana atusaidie sana. Imani linathibitika katika matendo. Kwa hiyo pasipo matendo hakuna imani. Haleluya. Tahadhari. Usidanganyike kuamini kila mtu au kila unachoahidiwa. Usidanganyike. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Kwa sababu hata mashetani wanaamini kuwa Mungu yupo na kutetemeka. Labda sisi tunaamini Mungu yupo hatutetemeki, lakini mashetani wao wanaamini Mungu yupo na neno la ziada wanatetemeka. Nao tutawaita ni Wakristo kwa sababu wanaamini. Kuamini tu pasipo matendo sio kitu. Lakini imani limethibitishwa na matendo. Yakobo sura ya 2 mstari wa 19. Yakobo sura ya 2 mstari wa 19 inasema, wewe waamini kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuwekea imani kwa kitu ni kuwa na uhakika nacho kivitendo. Kama tulivyotoa mfano ule wa mbuzi. Niko na mbuzi wangu, ninatoa mbuzi, wapata hapa. Kutoa mkono hivi, mbuzi ametoweka, kuna baki hewa pale. Hilo alipo toa mbuzi, tutaamini kwamba umetoa mbuzi wakati tunamuona mbuzi analia. Ndio imani. Haleluya. Huwezi kuwa na imani na mtu kama hajakufanyizia tukio nzuri au mbaya. Ukisikia mtu anasema kwamba mimi namwamini fulani, ujue ya kwamba alishashuhudia, ana maproof kwake. Mwanamke akisafiri na mume wake anatulia ndani ya nyumba, kuna vitu alishawahi kuviona kwa mke wake ambavyo anaamini kwamba mke wangu akitoka hawezi kufanya mambo ya upumbavu. Mwanaume hadi kadhalika, na watoto hadi kadhalika. Kuna wazazi wanaweza kusema kwamba mtoto wangu, kwa hiyo tukio babu unasema hapo hawezi kufanya, kwa sababu alishapitia vitu vingi na ana imani na yule mtoto wake kupitia vitendo, aiza matendo. Haleluya. Uweze kuaminika kama hauna matendo. Ukinitusi, nina imani ya kwamba unanikosea adabu. Ninakuamini kuwa wewe ni kosa adabu kwangu ukinitusi. Na ukiniongelea vizuri nikisikia, nina imani ya kwamba fulani ni rafiki yangu, ni mtu mwema kwangu. Haleluya.
Amen.
Wanafunzi waliachwa na Yesu kuwa mashahidi. Mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria hadi mwisho wa, kwa yale walioyaona na kuyasikia wakawa wanatoa ushuhuda wa matendo. Ndio maana kuna kitabu kinaandikwa Matendo ya Mitume, sio maneno ya mitume. Waliongea vitu vingi, lakini matendo yao ndio yameandikwa. Haleluya. Na sisi tufanye huduma ya Mungu, tuandikishe matendo yetu katika kitabu cha uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Kuhudumu sio kitu, kuimba sio kitu, kuomba sio kitu, kuhubiri sio kitu. Matendo yetu yanatushuhudiaje na huyu Mungu tunayemsema. Haleluya. Haleluya. Nataka nithibitishe neno imani. Imani asili yake hudhibitika kwa matendo. Tunaposoma Yakobo sura ile ya 2 mstari wa 21 unaruka kwa 26. Yakobo 2:21 unaruka 26, neno linasema, je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanaye juu ya madhabahu? Nao wakamwambia, imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani bila matendo imekufa. Haleluya. Ibrahim alikuwa na imani, lakini ili Mungu awe na uhakika kwamba Ibrahimu anamwamini, alimpa mtihani. Tuko pamoja eh? Naongea mwenyewe. Tuko pamoja? Ibrahimu alikuwa na imani, na Biblia inashuhudia kwamba Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Lakini Mungu hakuwa na imani na Ibrahimu, ndio maana alimpa mtihani. Andiko linasemaje hapa? Hapo ambapo tumesoma Yakobo 2:21 kwa 26. Inasema, je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo? Ina maana kilichohesabia Ibrahimu kuwa na haki katika imani ni matendo. Ile tendo la kukubali kutoa mtoto wake kuwa dhabihu. Mungu akasema, imani lako ni kubwa. Haleluya. Haleluya. Uweze kuwa na imani kama utapitia changamoto na ukawa mshindi. Muda wowote kama hujajaribiwa unaweza kuanguka. Muda wowote. Haleluya. Haleluya. Ibrahimu amethibitishwa na kushuhudiwa kuwa na imani badala ya kukubali kumtoa Isaac mwanaye kuwa kafara. Haleluya. Watu wengi tunasubutu sana kusema fulani ni mwaminifu sana. Umejuaje? Umejuaje wewe ni mwaminifu? Yule hawezi kufanya vile. Umejuaje? Haleluya. Yakobo, tumalizie na Yakobo sura ya 2 mstari wa 18. Yakobo 2:18 inasema, lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Nani yupo bora hapo? Wao wawili.
Imani na matendo.
Imani ambayo ina matendo. Lakini imani ambayo haina matendo ni bure. Ho, tutaenda mbinguni. Matendo yako inaonyesha kwenda mbinguni. Ha? Haleluya. Tunakwenda abileni. Matendo ndiyo itatufanya twende abileni. Tuko pamoja? Tusipotoa ile michango ile hatuendi. Na tukitoa tunaenda. Haleluya. Kwa hiyo imani la kwenda inategemeana na jinsi tutakavyokuwa tunaonyesha matendo yetu. Na Bwana tubariki. Amen.